Njoro umekuwa ukitumika kama kigezo cha wanasiasa cha kupiga kampeni huku wakiahidi kufanya ukarabati wa barabara hiyo. Wakazi wakisalia tu kupata mahangaiko.
Kutoka Njoro mpaka hapa Molo imekuwa nisumbua. Jiangalilieni mashimo ambayo yako hapa. Juzi hapa lori ilianguka na ni mchana, inaanguka saa 4 ya mchana. Jiangalieni shimo kama hile, hata wewe hata kabisa, na tunatoa ushuru katika nchi yetu. Pesa zinaenda wapi tukiwa na shida kama hii?
Waendeshaji magari na pikipiki sasa wameitaka serikali kuingilia kati huku wakimlaumu mbunge wa Molo Kuria Kimani kwa kuwapa ahadi zisizotimia.
Hii barabara Njoro Molo imekuwa kila mwaka tunaambiliwa mwanasiasa akiingia kwa kiti. Jacob Macharia alituahidi akatoka. Sasa tuko na mbunge Kuria Kimani ambayo ni siku moja tulimuona kwa mbunge akitetea hizi mabarabara, na tungeomba sababu hizi promises tunaona muda imeisha na hatuoni hatua ambayo imechukuliwa kwa ile barabara. Tumekuwa tukiahidiwa mara imetengewa milioni 300, na hii barabara mkiangalia vizuri, ile mashimo iko hii barabara si mashimo za kurekebishwa. Hizi ni mashimo ambazo zinafaa barabara tu ndio barabara za kisasa.
Lakini tumehangaika sana na hii shimo, hata tunashindwa mbunge alienda wapi. Tunasikia anakunywa pombe anaruka huko, si pesa nyingine alete hapa basi azibe hii shimo. Sasa tunahangaika, magari zinaenda garage kila wakati, watu angalilie, si ati pesa wanakula tu pesa kukula huko, wakuja watengeneze barabara. Barabara ya Njoro Molo imeharibika na Kenya mzima hakuna ingine mahali ingine iko barabara mbaya kama Njoro Molo.
Kwa upande wake, mbunge huyo amesema shughuli ya kuikarabati barabara hiyo ipo mikononi mwa mwanakandarasi ambaye amezembea kazini.
Katika mwezi wa last year mimi niliweza kupeleka mswada kule bungeni na tukahakikisha kwamba tumepewa allocation ya shilingi milioni 330 ya kutengeneza hii barabara. Procurement process ikafanywa na ikifika mwezi wa pili kukakuwa na contractor ambaye alipewa kufanya hiyo kazi. Tukakuwa na mkutano na yeye kama miezi 2 iliyopita na akatuhakikishia kwamba atafanya kazi, lakini kile inafanyika inakuwa amekuwa ni kama hana capacity ya kufanya hiyo kazi.
Ametoa wito kwa serikali kupeana kandarasi hiyo kwa kampuni nyingine.
What is sad is even baada ya hiyo yote kufanyika, baada ya yeye kupewa kandarasi, hayuko na hapatikani na hafanyi kazi. So this person is incompetent and what we are doing is having discussions with the ministry with infrastructure na KeRRA kuhakikisha kwamba huyu mtu hiyo kazi anyang'anywe ipewe yule mtu ambaye ako na capacity.
Nikiripotia TV47 kutoka eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Rahab Kinuthia.